Hiyo vijana wanatumagwa na huyu gavana Bonoko anaitwa Susan Kihika. Gavana Susan Kihika ni msaliti, si msaliti? Ni msaliti, si msaliti? Huyu gavana Susan Kihika ameshikana na bwana yake, wameiba hospitali ya War Memorial Hospital. Wameshikana na bwana yake, wameiba maploti ya watu ya Nakuru. Ameshikana na bwana yake, wamechukua contract yote ya Nakuru County, watu ya Nakuru wamewachwa bila chochote. Huyu gavana Kihika ni msaliti. Aende asiende? Wangapi wanasema gavana Kihika ni one term, one term, one term, one term? Harambee! Tunasema Kihika waende nyumbani na Kasongo, si ndio? Si aende na yeye Kasongo, aende na Kasongo Sugoi, si anaweza kaa kwake ampikie Kasongo nyumbani, aende na Kasongo asiende? Tumekubali. Ni Nairobi County, na Nairobi karibu yote iko nyuma ya Riggy G, si ndio? Namba 2 kwa kura ya Kenya ni Kiambu County na 1.5. County ya tatu kwa kura Jamhuri ya Kenya ni county ya Nakuru ikiwa na 1.1 million votes. Mimi nauliza, county ya Nakuru iko nyuma ya nani? Nakuru iko nyuma ya nani? Kaunti ya nne ni kaunti ya Kakamega na iko nyuma ya Riggy G. Kaunti ya tano ni kaunti ya Meru iko nyuma ya Riggy G. Kaunti tano zile zinaongoza kura ya Kenya zikiwa na kura milioni 8, yote iko nyuma ya Riggy G mwenyewe. Na kwa hivyo watu ya Nakuru mkiniunga mkono, nitakuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya asubuhi na mapema. Nakuru oye! Mtaniunga mkono? Wacha nione watu wanasema Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G. Harambee! Naomba watu wangu wa Gilgil, tulipata shida kwa kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Tulipofika kwa mto akatuambia tushuke, tukapata tabu. Sasa tumetengeneza gari letu la kisiasa la kutafuta serikali na kuchunga interest zetu kama jamii, na hiyo gari letu na hakuna ingine, ni gari ya DC. Kwa hivyo mimi naomba gavana wa Nakuru mtusaidie wa chama cha DCP. Mumekubali? Gavana wa Nakuru ni wa chama gani? Gavana atachaguliwa na chama gani? Senator, mama county, mbunge, MCA. Nataka kuambia nyinyi, iko mtu mwingine akasongo anajifanya mjanja, anaitwa Lee Kinyanjui, alikuwa gavana hapa. Yeye ni waziri wa Kasongo, wanakula na Kasongo, wanakaa na Kasongo, wanatuhangaisha na Kasongo. Ati yeye anafikiria ni mjanja. Saa ile Kasongo anatuhangaisha watu ya Nakuru, yeye wako na Kasongo pamoja. Ati hapo mwisho, ati mwisho ya mwaka, ati atoke kwa Kasongo, ati akuje Nakuru, ati mumchague akuwe gavana wa Nakuru. Itawezekana? Wewe Lee Kinyanjui unafikiria wewe ni mjanja sana. Ati saa hii uko na Kasongo mnakula na yeye, mnahangaisha watu ya Nakuru pamoja. Wewe tukihangaishwa na Kasongo mko pamoja. Ati dakika ya mwisho ati ujifanye umetoka kwa Kasongo, ati urudi hapa kwa watu ya Nakuru, ati wakuchague gavana. Wewe unafikiria watu ya Nakuru ni wajinga? Hakuna tofauti ya Kasongo na Susan Kihika na Lee Kinyanjui, wote ni kitu kimoja. Muchera na Mukodo, Muchera na Mukodo, Muchera na Moishi, Muchera na Githinji, Muchera na Githinji. Wale wanakaa na Kasongo akiua watoto wetu, hata hao ni wauaji. Wale wanakaa na Kasongo akiiba mali ya Wakenya, hata hao ni wezi. Na gotire moishi na ke, gotire moishi na ke. Kwa hivyo wote watapata adabu moja. Mimi nataka niseme ndio niite viongozi, ndio niite viongozi hapa, na kabla sijaendelea sana niseme watu ya Nakuru, watu ya Nakuru, mimi nimekuja hapa Nakuru, pale mlimani nimefukuza Kasongo. Si mliona Ol Kalou? Mliona? Tumefukuza Kasongo. Pale Masaini, Kajiado, Narok nimefukuza Kasongo. Sasa nimekuja Nakuru leo na kesho, tusaidiane tufukuze Kasongo Nakuru. Mtanisaidia? Afukuzwe asifukuzwe? Wiki ijayo mimi nataka kufuata Kasongo kwao nyumbani. Nataka kuenda kwa jamii ya Kipsigis nifukuze Kasongo huko kwa jamii ya Kipsigis, kwa sababu amekataliwa na kila mtu, hata watu yao. Wa Kipsigis ameiba mashamba yao, ameua watu yao. Wa Kipsigis wameniambia, Riggy G, kuja utuokoe vile umeokoa Wakenya wengine. Wa Kipsigis waokolewe wasiokolewe? Wasaidiwe wasaidiwe? Wangapi wamenituma niende kwa Kipsigis nikaokoe jamii ya Kipsigis? Harambee! Harambee! Nataka kabla kuita viongozi wengine ndio tukubaliane vile tutafanya mwaka ujao. Ol Kalou ni jirani wenu. Watu wa Ol Kalou walikuwa wanaletwa hapa Gilgil, wanapewa pesa kila mtu 2,000. Wakipewa 2,000 wanapitia nyumbani kwa Kavametho, wanamwachia 1,000 asaidie campaign ya DCP. Ni wangwana si wangwana? Mimi nataka nimuletee firstborn wa DCP, mjumbe wa Ol Kalou, Mheshimiwa Douglas Kamau